Vipi Kaleya? Mazee, karibu sana, karibu Isinya.
Mambo Shol. Merry Christmas.
Karibu sana, Merry Christmas. Jana ulikunywa sana bana. Baada ya kuchukua nani?
Ah, wewe wacha bana wewe.
Kuchukua Hustler.
Cheers, cheers.
Cheers. Baada mimi nakunywa maji, nakunywa maji mimi.
Lakini unatia na maji.
Oda sumbua hapa unataka sijui tutumane rider, sijui nini nini nini.
Usipopiga hiyo simu hata hii kamera inaweza jam.
The Chronicles of Sammy Sholei.
Yes, Shol.
Niambie.
Mambo.
Niko fiti? Fiti.
Good to see you.
Good to see you too. Jana ilikuwa mzuri, tumeenda tukachukua Hustler airport.
Yes.
Lakini Hustler alituchokesha. Tumechukua saa 5 usiku tena tunakuja kwa nyumba hapa tena ya PE.
Nafanya kazi ya PE.
Tena sijui tutoke tuende tena Kitengela. Saa ngapi ilikuwa saa ngapi?
Saa 6.
Ai, saa 6 tena tuende Kitengela, sijui oh anataka kunywa. Unajua jamaa wa States.
So Shol, basically, this is Sammy Sholei. Who is Sammy Sholei?
Sholei Masai fulani, jamaa kuchunga ng'ombe.
No wonder warrior.
Warrior by the way. Warrior is a cloth line that we just started the other day.
Yes.
Na inafanya vizuri sana. Hata juzi tumetengeza track ya colors za Kenya kama ya Harambee Stars na ina receive response nzuri sana.
That's nice.
So reason ya kwanza na Warrior ilikuwa ni juu watu walikuwa wananisumbua sana. Tulianza na bibs.
Yes.
Bibs, juu siku zile tulienda kufanyia mzee makumbusho Kitale, watu walikuwa wanaomba bibs. You know there's something Muna about people in this country, and I think all over the country or probably in Africa. If you played soccer and you also probably went through management of football in this country, just like yourself, yeah? A guy from Meru. Watu waona ni kama mipira uko nazo kwa nyumba, uniform uko nazo kwa nyumba, hizo vitu, gloves uko nazo kwa nyumba. So kuna kuwaga na hiyo push, kuna pressure mingi sana. Hebu nitumie balls mbili tu, we buy those things. We buy those things ndio tuwaletee. Ni kujitolea, tunajitolea, and we actually buy from our salaries. We buy from the money that sometimes your wife is asking you for 2000 shillings. Aende tu akachomea hiyo nywele yake kwa salon huko. Saa zingine tunakuwa gumu. So kumekuwa na hiyo pressure sana because people expect a lot from us out here. So nikaamua kwa sababu kuna contract fulani nilipata huko Eldoret, nilikuwa nikisupply vitu za IT, you know I'm in IT, yeah?
Yeah.
Yeah. So tukaingia kwa story za kusupply IT, one year ikaenda, wakaretender tena, tukafanya tender, but tukaamua to extend, tukachukua mpaka staff uniform.
Yes.
So wale wasee nafikiri wakaona hapa ndio kuna loophole, wakatutoa kwa IT wakatupiga kwa staff uniform.
Yeah. Uniform. Yes.
To me I think it was a blessing in disguise because that is when I started now thinking about kama watanipea order ya staff uniforms, then I need to have machines to print and all that. And that is how Warrior was born.
The warrior king.
Alafu nikaanza kushona shona vitu.
Okay, apart from that, I just simply asked you a question. Who is Sammy Sholei?
Yeah, Sammy Sholei, yeah, Sammy Sholei is a very humble guy, a very humble Sabaot.
Sammy Sholei.
People used to call me Sabaot na mpira. Okusimba, Radio Jambo na Toldo, mzee Toldo, wakati nikikampeni walikuwa wananiitaga Sabaot na mpira, which again it's a good brand. Nilitaka kuraidia hiyo brand lakini wakasema tena iko na ukabila kabila fulani. So I'm a guy from Kitale. I went to school in Kitale, Kitale Union Primary School. 1983, we are the guys that did the last CPE. And then I was called at Kibabii High School Bungoma. Huko ndo nilienda na nikakutana na watu wengi sana wale wanacheza ball. I think then Kibabii pia walikuwa wanataka sasa kukua a football force within Western Kenya. So tulikuwa ni mimi, kuna jamaa wangu mmoja alikuwa anaitwa Athman Mandila, kuna jamaa marehemu anaitwa Sumba, kuna kijana rafiki yangu sana alikuwa anaitwa Lavi. Sisi wote tulitoka Kitale. So tulipoingia tulikuwa watu watano tumetoka Kitale na Gibson Osore. So I mean we were a cream of the best within Kitale, wale walikuwa bado wako shule. So we were recruited at Kibabii High School na tulichange the way people used to perceive football within Bungoma. You know, football was only in Kakamega, actually Kakamega, because it used to be Musingu and Kakamega High, and then kidogo Mumias Boys. So we changed a lot. So huko ndo mahali nilienda shule, nikamaliza nikaingia Raymond Woolen Mills, that was in 1987. Nikakaa hapo for 2 years. Tume struggle mpaka Raymond imeingia Super League, nikajua sasa hapa ndo naenda Kucheza Super League then, which is Premier League today.
Premier League now.
But again now the coach, to strengthen the team, he decided now to recruit a lot of players from the then the big forces in Super League. So we got a lot of players from Motcom. Tulipata Addison Majimbo, tukapata Tony Luanga, tukapata rafiki ya Tony Luanga, lefty fulani nimesahau jina yake. Tukapata Ndombi from Nzoia. So unaona hawa ni ma big fish, wamekuja big names, wamekuja Raymond.
Big names.
Sasa sisi ikawa sasa sisi hapa inaonekana tumekuwa swallowed sasa hapa hivi.
You've been swallowed.
Wewe unajua ulikuwa unajua sasa naenda kucheza Premier League, lakini sasa imechukuliwa. Unaona? So me I used to be the assistant captain.
Okay.
I decided to resign. I went back home, nibebana vitu zangu, but I kept on training. I trained so hard. So kukakuwa na formation ya Kitale Combined, a certain kind of Harambee Stars ya Kitale.
I remember those years, those were the times that each province had a combined team from all the whatevers.
Yes, exactly.
And now that was the Harambee Stars of the province.
Exactly.
Right? Okay, now where you?
And that is how what to the best, I mean, okay, let me wacha niringe kidogo. The best quality of people like kina Sammy Sholei walipatikana from Kitale, wakakuja mpaka kuchezea Harambee Stars. So teams nyingi tulialika timu nyingi sana. Kuna Mwanza Pan Paper wakakuja, tukawapiga 2-0. I scored 2 goals. Rivatex wakakuja, I scored 1 goal. Tuliwapiga 2-0. Gor Mahia wakakuja wakatufunga 1-0. FC Leopards wakakuja sasa ndio wame recruit kina Inganga then. Na kina kwa Gor Mahia ndio wame recruit kina Zedekia Otieno then.
Yes.
Wamekuja Kitale wakatufunga 1-0, actually penalty, mpaka tukataka kuacha game tusicheze, lakini ilikuwa friendly match, ukifikiria ni league, because I mean it would have been a great achievement to beat Gor Mahia. And unaona hapo ndio nani Raymond nani Rivatex walituona.
Rivatex.
Abdul Majid akakuja akanitafuta, nikachukuliwa nikaenda Rivatex, and you know the rest is history.
Okay. Apart from going to footballing career, Sholei, you're a family man. I'm happy being around your place here today.
Isinya, thank you.
Isinya, and anyway, I'm like a family person here.
Of course you are.
I normally come here. I have you in one room.
Yeah, of course, yes.
Yeah. Let's talk about family first as we continue now with your football journey.
Yes.
You are a family man.
Yeah.
You are a grandfather.
Yeah, I am. Yeah.
And it's good. Congratulations.
Thank you, thank you, asante. Kumbe watu waga wanakuwa congratulated kukuwa na watoto.
Yeah, wajukuu.
Na wajukuu. Oh, wajukuu, yes.
Yeah. Because that's the life that you're living. And maybe one of them will be another Sammy Sholei in the making.
Yeah, true, true, thank you. Yeah, definitely. He has to, he has to, he has to.
So just briefly tell me about your family background as we continue now back again to your football journey.
Yeah. Okay, now, as soon as I joined Kenya Breweries, lucky enough, nikakutana na wife, Pam.
Yes.
Tulikuwa tunaishi na yeye estate moja. Kuna msichana mzuri huyu, habari yako mzuri. Unaishi wapi? Naishi tu hapa nini nini nini. Hivyo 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 mpaka tukajuana. So kuna best yangu anaitwa Samia Bogi. Sura mbaya roho safi. Huyo ndio alikuwa Gaposta, tulikuwa tunamuita Gaposta. Huyo ndio msee wa kumtuma mabarua, unajua shughuli siku hiyo unajua ni kuandika manotes.
Shughuli.
Unaandika barua. Sasa yeye ndiye alienda akanipatia Pam. Kapata Pam, kapata watoi, kuna wasichana watatu warembo sana. First born ako na wajukuu wawili.
That's good.
Ya Bianca na Jeremiah, namuita Ethan, mabesto wangu sana. So yeah, hiyo ndo familia yangu.
That's nice. And I know one of your daughter that we are really attached with, Sharon.
Sharon. Yeah. Sharon, I remember in my 50th birthday hapa, we were actually recapping where we have come from, what we have gone through to be where we are today. And I remember we started crying, and Sharon was like, hey, hey, what's happened? So tukamexplainia pia, yeye akajoin. Akaanza kulia pia.
I remember we cried, yes.
Yeah.
Yeah, so yeah, that's your family life, and congratulations, you're a grandfather, and you have girls who are growing, and we wish them all the best.
Asante.
And yeah. Now, your football. Sammy Sholei, I remember that name, Sammy Sholei. Masai mmoja, mguu ilikuwa inakaa ni kama inakatika katika, tinko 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 tinko.
Pati pati.
Pati pati.
By the way, bado miguu zangu zinapiga kelele tu hivyo mpaka leo kwa sababu hizi ankle, I think because of turning a lot, I used to twist my ankles every now and again.
Okay.
Kila saa sababu ya kunini. So siku hizi nikitembea saa zingine unasikia tak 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 tak.
So you have mentioned to us that where you started, where you went to Raymond. Now, actually, your footballing career started with Rivatex.
Yes.
Can you take us through that journey?
Rivatex vile nimekuambia walikuja nani Abdul Majid after playing in a friendly match with them, yeah, they visited Kitale, playing against Kitale combined. So I scored 2 goals na wakasema lazima wanichukue because they had earlier seen me in Eldoret nikichezea Raymond, so walikuwa wanataka midfielder na wakaona mimi nitafita hapo hivyo na kucheza na nani Alfayo Odongo nitanini. So wakanisukuma siku ya kwanza wakanichukua nikaenda Eldoret nikakaa, niko na hii Eldoret hii siwezani nayo, nikarudi Kitale. Sasa walikuwa wakikuja ushago ni ushago, wakikuja Kitale naambiwa kutoka Tawale jamaa wa Rivatex wamekuja, najificha.
Ushago ni ushago.
So you know what they did? Just like the old days vile kina Patrick Shimo alipatwa, wakaenda wakatafuta buda wangu, wakachukua fadha yangu, walikuja kama leo, wakachukua fadhe wakampeleka, wakamwambia kunywa ile unakunywa, kula ile unakula, pesa ndio hii, tunataka kijana wako. Hey, 5 am bana, kang kang kang, nimepewa nyumba na municipal council Kitale. Juu alikuwa anataka kuniandika. Nikifungua dirisha hivi ni fadhe. Fadhe 5 am. Kuna noma gani unajua? Nikifungua kaniambia, kijana habari. Tena anaongea na nini? Anaongea na kiburi. Habari yako kijana? Nikamwambia mzuri fadhe, ni kwani ni nini? Kaniambia hapana, kuja kuja kuja. Enda uvae shati. Nilikuwa nimetoka bila shati. Enda uvae shati ukuje. Nikaenda nikavaa track, nikatoka. Nikitoka tu hivi naona Abdul Majid hapo na team manager alikuwa anaitwa nani? Nimesahau jina yake, team manager fulani hapo hivyo wa Rivatex. Nikajua hapa nimewezwa. Mbona unatafutwa wewe na hutaki kuenda na unaitiwa kazi? Nikamwambia father, si ati nimekataa, but mimi nilikuwa tu siko tayari. Hauko tayari kitu gani? Unafanya nini hapa? Hebu enda ubadilishe uende. Unajua niliingia ndani ya nyumba nikaenda nikavaa, hata sikuoga, nikaosha uso na ile kuharakishwa, niliharakishwa. Ingia kwa gari, nikaingia kwa gari, nikapelekwa saa 4 nini, saa 2 asubuhi, nikapelekwa hoteli fulani. Inaitwa Gituamba, upande karibu na showground huko. Kina Abdul Majid. Wakaniambia kunywa ile unataka kunywa. Drink whatever you want to drink. Nikasema, okay. Opportunity ya bia. Nilianza kunywa bia saa 4. Bia, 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 bia. We, nyama, kuku, nini, bia, kuku, nyama, nini, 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 nini. Wakaniambia we bro, tunaenda Eldoret. Sign hapa bwana. Nikamwambia mtanipa job? Tukifika huko tunakupa job. Straight. Juu mara ya kwanza tuliingia majamaa wawili wakaandikwa job, mimi sikuandikwa. Sasa nikashindwa hapa nafanya nini? Unaona? Na mimi nafikiria mimi ni mzuri kushinda jamaa wengine. Sitaki kupitia ile experience nilipitia Raymond hapo majirani. So, tukaisha LD. Isha LD niko matei mbaya sana. Nikapelekwa kwa hoteli. Hapa ndio hoteli, ukitaka kula unakula hapa, kila kitu hapo. Sasa nilikuwa naenda naishi kwa hoteli na train, narudi kwa hoteli naenda kwa train, naishi hivyo. Nikapewa job na hivyo ndo vile nilikutana kina Alfayo Odongo, unajua, kina Patrick Nachok, Festus Serenge, Patrick Mutai my captain, Babu, kulikuwa na jamaa fulani hapo midfielder Mganda alikuwa anaitwa Alfred Babu, Madale goalkeeper, Madale Mtanzania. Nilikutana na watu wengi sana na I think nilikutana na a certain crop of players wale bro.
Just to go by that, ukiwa Rivatex, I think so you had a first call up the national team.
Yes.
And that was under Marshall Mulwa.
Masho Mulwa.
And I told you that we...
No, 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 not Masho Mulwa. It was Mohamed Heri.
Mohamed Heri, sorry. Yeah, Mombasa.
Mohamed Heri.
We'll also discuss about Marshall Mulwa, like I told you. You had a first call up at the national team, and I think so that was a breakthrough.
Yeah.
And that is what made you go to Breweries.
Yes.
Tell us more about it, because I think so you are playing Eastern Central.
No. This is what happened. And I think I was a better player than I was at Rivatex than I was when I joined Kenya Breweries.
At Breweries.
I deserved to have been called to the national team when I was playing for Rivatex then, kwa sababu nafikiri tulikuwa wachezaji wazuri sana.
Long back.
Unajua wakati Alfayo Odongo alikuwa anaitwa, I expected mimi pia nitaitwa, kina Patrick Mutai wakiitwa, nilikuwa nafikiria pia, lakini just because it's a team from up country then, kulikuwa na hiyo madharau ya unajua national team, and that culture needs to be killed. Unaona? Juu national team ilikuwa tu ni Nairobi sana sana, teams za Nairobi. Of course we appreciate that Gor Mahia na FC Leopards walikuwa among the top teams then, eh? So a bigger chunk of players watatokea kwa hizo nini. So call up yangu ya kwanza ilikuwa ni wakati Hussein nani Mohamed Heri alipewa national team, na unajua alikuwa anasumbua Bandari sana, alikuwa anashindwa kama Masai ni kama Masai gani yaka.